Saimo.
Poa sana, poa sana.
Hi Cheryl.
Hi, niko poa.
Uko aje? Okay, so Cheryl, nataka utuelezee Saimo ni nani kwako, kwa nini tuko hapa na yeye leo?
Sawa, Saimo namjua through sister yangu. Alipea sister yangu ball, alafu akaikataa. So, na sister yangu sasa ako na mashida, haendi shule, anakaa tu home.
Saimo.
We, eti nilipea sister yako mimba wewe? Unanijua mimi?
So sister yako ako shule, campus, high school ama ako wapi?
Ako campus, lakini sasa ameacha kwenda. Na alikuwa hadi wanaishi pamoja, lakini huyu vile alijua ako na ball, akarudi home, na mama hataki hizo mashida.
Sasa anasema we niambie tu ulinijua aje?
So ngoja, amesema amekujua through sister yake, ulimpatia mimba.
Sister yake mgani?
Ngoja, sister yako ako how old?
Ako 20.
Ako 20.
Eti 20.
Uko na miaka ngapi Saimo?
Mi saa hii ndo naelekea 40. Hiyo sasa ai, mi sijai kuwa, mi niko na familia.
So umekuwa na mtoto wa miaka 20?
Kwanza first born wangu anaelekea 20. Alafu anasema nitaweza aje rudia mtoto wangu?
Ni huyu.
Ai.
Juu hadi nishaenda kwao.
Hiyo ushaienda kutembelea sister yako akikaa na yeye?
Alikuwa na huyu. Saimo.
Na sasa nikuulize Saimo, hebu ataacha kwanza kucomplain.
Anaongea aje?
Songa hapa kidogo. Naona tu uko na magumboots.
Mi naenda job, unaona naenda job. Niko na familia. Sasa mi niko na ring.
Uko na juu naona uko na ring hadi. So uko na bibi na watoto?
Sasa ya niko na watoto watatu.
Na sister yake, sister yako anaitwa nani?
Mimi simjui.
Sistangu anaitwa Debora.
Debora.
Sijui mbona anaruka. Mbona unaruka?
Mimi sijui Debora mwenye unasema. Mimi niko sijai kuona.
Si uko sure hujainiona? Haujainiona?
Walai sijai kuona. Walai mi sijai muona, sijai muona.
Haujui muona?
Sijai muona.
Haujui Debora?
Hata simjui.
Debora walipatana aje na Saimo?
Sijui. Mi tu Debora aliniambianga kuja unitembelee. Sasa nikaenda nikawapata na Saimo hiyo siku. Hadi nikashangaanga, ai kwani Debora alionea nini mtu mkubwa hivi? Hadi nikamwambia, akasema ni love ndo sasa nikamwambia ajitoe mapema lakini hakujitoa na sasa ndo unaona Saimo anamruka.
Na Saimo anasema ako na bibi. Ulikuwa unajua ako na bibi?
Hadi hakuwa anajua ako na bibi.
We? Na wazazi wako wanajua Saimo?
Hawamjui, hawajui Saimo.
So kwa nini ule umeamua kumleta hapa? Unataka afanye nini?
Anafaa kulipia sistangu fees, I take responsibility of the child na huo na Debora hadi achunge Debora.
Saimo.
We, labda unanifananisha, labda mtu tu uliona mtu mwingine anaitwa Saimo ukasema tu sasa unilete mimi. Mimi haki na heshima yangu, mimi ni mtu wa church. Familia yangu mpaka tumewed. Sasa sijui anasema nilikutana na sister yake. Aje sasa?
Wewe Saimo unafanya kazi gani?
Mimi ni mzee wa mjengo.
Ta. Na huo ni wewe ama uko na twin hatujui.
Labda sasa labda unanifananisha na mtu walai. Kwa sababu wacha niwaambie by the way, mimi Doni sijawahi kaa.
Ni wewe.
So kwa nini niko na picha zako na Debora sister yake?
Hizi picha mimi hizo mimi nakwambia tu ukweli, hizo picha si zangu.
Kwa nini kuna picha yako na sister yake mkiwa pamoja kwa nyumba?
Hiyo sasa labda hiyo picha hiyo ni kushikanisha hizo mapicha walai, hizo mimi hiyo si picha yangu.
How can you explain that?
Mimi sijawahi kuwa na yeye.
Mtoto wenyewe, no, let's remember she's 20 years old. Ameacha shule, si ndio?
Ameacha shule.
Hiyo ni kama mtoto wangu.
Na mzazi hawezi akamprovidea juu amemwambia aende kwa huyo mtu mwenye alimpea ball.
Kwa mtu alimpea ball.
Na ni huyu.
But mama jua hadi ni nani? Ni mi peke yangu ndo najua ni Saimo.
So do you think you're going to tell your parents this is the guy?
Sijui, ni up to Debora but mi nataka aambiwe ndo Saimo wa take responsibility, alipie Debora shule hadi mtoto akizaliwa take responsibility.
Simon.
Mimi wacha niwaambie, kama mnataka tu huo mtu wenyu amewaruka, mnataka niwasaidie, labda mmefanya hiyo mbinu ndio niwasaidie, sema tu, sina shida, nitawasaidia kama mnataka niwasaidie, lakini mjue mimi simjui.
So wakati mlikuwa pamoja hakukuwa na mimba, you were just okay being with her, but right now unataka kumtoka juu ako na ball.
Wacha niwaambie by the way, Labda okay, labda anatumia jina ya Tibora lakini si Tibora. Mimi sina demu, sijawahi hiyo hata mimi sijai muona pale.
Huyo mwenye umemwona hapa ni nani?
Sijai muona mahali.
Kwa nini mlikuwa mna smile na mnakaa mko happy?
Wallahi mimi huyo mtu sijui, sijai muona. Hata hiyo picha mimi niwaambia labda mlitoa tu mahali kwingine, mimi sijui hiyo picha.
Well, Boy Angels, mnaambia what you are thinking. So what do you want us to do next?
Mi nataka tu Saimo atake responsibility, alipie Deborah shule.
Na mchukue wakae na yeye ama what's going to happen?
Wakae na yeye.
Well, this is a very hard case.
Sasa nitakaa na yeye aje, nitakaa na mtu sijui aje? Mimi niko na familia. We, wacha kunichomea, mnaniharibia. Mimi hata napigiwa simu na nimechelewa. Hai. Mi mtu sijui ndaishi aje na yeye. Mi niko na familia.
Mtu hujui?
Saa hii familia yangu, bibi yangu, watoto wangu wakisikia hii maneno watanichukua aje?
I'm so sure bibi yako.
Mimi ni mtu wa church, mimi ni mtu wa church, nimewed. Mnanichukua aje? Mnanichukua aje? Really? Hai.
I'm so sure bibi yako ataona hii video.
Na lazima aone ndo ajue vile bwanake anahanya huko nje.
Haina shida. Haina shida, wacha aone kwa sababu ananielewa.
Lazima aone.
Wacha tu aone kwa sababu ananielewa. Mi sifanyangi hizi vitu. Sifanyangi hizi vitu. Hii miaka nimekaa na yeye. Ni lini nimeenda nikaishi na mtu kwa mahali kwingine na mimi hakuna siku nimelala nje. Nimeishi aje na sister yako ama huyo mtu mnasema? Hey, mnanichelewesha, mimi nataka kuenda, naenda job.
Hebu Angels, uniambie what you're thinking because we are going to get to the bottom of this and I will come back with more news for you. So stay tuned, and kama hamja subscribe, kindly consider subscribing so that you can join the family. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.